Kakangu unaitwa nani?
Naitwa Benedict Lubimbi.
Unasoma mwaka wangapi?
Mimi ni mwaka wa tatu kaka.
Mwaka wa tatu. Unasoma program gani?
Niko mipango miji, naitwa URP.
Mipango miji. Wewe ni mchezaji, si ndio?
Ndio.
Naomba uizungumzie kidogo sana mechi ya leo, unaionaje?
Mechi ya leo ilikuwa nzuri na tumecheza vizuri kwa kweli. Tumejitahidi, lakini vijana wako vizuri nao wanacheza vizuri.
Hadi kwa sasa hivi matokeo yapoje?
Ni 3-2.
3-2. Mmefungwa, mmeshinda.
Tumeshinda, sisi ni watu wazima. Sisi ndio serikali yao na sisi ndio tumewapokea.
Oh.
Lazima tu waonyeshe kwamba na sisi ni watu.
Upo katika system ya serikali una cheo gani?
Ni waziri wa ulinzi na usalama Chuo Kikuu Ardhi.
Vizuri sana. Sasa mimi nataka umwambie kitu chochote mwanafunzi ambaye kwa sasa yupo mwaka wa kwanza lakini pia ana kipaji cha mpira kama wewe, una nini cha kumueleza?
Karibu sana Ardhi University, na kikubwa zaidi kwamba tunakukaribisha wewe ambaye ni mwanafamilia wa soka la mpira wa miguu. Karibu sana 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 Ardhi University, tunawapenda na hapa ndio sehemu ya kuonyesha kipaji chako. Utaonyesha kipaji chako, unaweza ukafika mbali. Wako watu wameshafika mbali, wameshachukuliwa na timu nyingi kupitia uwanja huu wa Ardhi University. Kwa karibu sana wewe mwaka wa kwanza ambao umejiunga nasi tuweze kuendeleza vipaji ambavyo tunavyo.
Hapo umesema kuna watu ambao wameondoka kupitia uwanja huu.
Ndio.
Kama nani?
Azizi.
Azizi yupi?
Azizi.
Na mtu mwingine?
Huyo huyo Azizi.
Ni kitu kizuri by the way. Sasa tukija kwenye uongozi, naomba ukizungumzie vizuri kitengo chako kinahusiana nini?
Mimi ni waziri. Ni waziri wa ulinzi na usalama, Chuo Kikuu Ardhi. Katika wizara yangu ninahakikisha kwamba wanafunzi wako salama. Mimi ndiye ninasimamia usalama wao. Ndio kiongozi ambaye natoa maelekezo juu ya usalama wa wanafunzi. Kwa hiyo wana freshers ambao ni mwaka kwanza wako sehemu salama. Tangu siku ya kwanza tunawapokea hapa Ardhi University, tuliimarisha ulinzi. Na kesi zilikuwa ndogo ndogo, lakini tuliweza kupambana nazo na tumeweza kuzisolve. Kiukweli kwamba wako sehemu salama zaidi, niwahakikishie tu kwamba ni hilo.
Miongoni mwa changamoto ambazo wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambazo wao wanakuwa wanazipitia sana, issue za kitapeli. Mtu anakuja anajifanya yeye kiongozi, lete hichi, lete hichi. Sasa nyie njia gani ambazo mlizifanya kuhakikisha kwamba ili swala mumelisolve?
Awamu hii kweli tumepambana sana. Nikiri kwamba tumepambana sana mimi na wizara yangu, kwamba naibu waziri pia na wote ambao tuko ndani ya wizara tumepambana sana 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 kuhusiana na hili swala. Zaidi sana tulichokifanya sisi, tulikusanya wale ambao ni madalali ambao tunawatambua, ambao tunajua kabisa hawa watafanya kazi za udalali. Wao ni madalali actually, kwamba ni madalali. Kwa hatuwezi kuwakataa kusema kwamba tuwazuie tu wasifanye kazi zao, hapana. Tuliwatambua kwamba hawa ni madalali ili kwamba kama wataleta issue za utapeli basi tuweze kutambua ni nani kafanya utapeli. Lakini kwa wale ambao walikuwa sio madalali lakini walikuwa wanataka kufanya nani hizo, tulikuwa tunawazuia. Na ndio maana tumezuia sana hiki kitu, na tulitoa maelekezo kwa mwaka wa kwanza, malipo yote yanafanyika kwa control number, hayafanyiki kwa cash.
Wale ambao wana tabia za wao kwamba sio madalali na wao sio viongozi, lakini wao wanajifanya viongozi na madalali, una nini cha kuwaambia?
Waache. Kama ni wanataka kufanya hiyo kazi, bora waje wajiandikishe kwetu na wizara ya, especially wizara ya accommodation, watu wa accommodation, watu wanauza vyumba, wanapangisha. Mfano mzuri leo tunaye Darwesh ambaye jezi yake nimevaa leo hapa. Darwesh ni dalali mzuri wa vyumba. Huyo tunamtambua kama wizara na anatambulikana na chuo kwamba huyu ni dalali. Huwezi kukuta Darwesh anafanya makosa katika kazi yake. Kwa hiyo tunamtambua, hata akifanya makosa tunamuuliza Darwesh, kuna hili na hili na hili, je, unahusika nao vipi? Lakini kwa wale ambao bado hamjajisajili, tunatoa tu maelekezo kwamba mje mjisajili kwetu.
Udalali. Vipi hapo kidogo, mtu akifanya udalali kuna chochote kitu ambacho anakuwa anakipata?
Sijakuelewa, yeye anakipata au sisi tunakipata?
Yaani maanisha mtu ambaye anafanya udalali, yani mimi ndo nafanya udalali, kuna chochote ambacho nitakipata baada ya kufanya udalali?
Yeah, kwa sababu mtu anapofanya udalali anategemea yeye ameshaona kwamba mimi nita benefit vipi. Anafanya tu dalali kutoka, anaona kabisa kwamba hapa labda ninaingiza kiasi hiki, ninapomdalalia huyu, huyu atanilipa kiasi hiki. Kwa hiyo wao wanaelewa wao kama wao wanavyo benefit, lakini cha msingi tu waje kujiandikisha kwetu.
Naomba utoe ujumbe mmoja wa kuhamasisha sana kwa ajili ya mwaka wa kwanza.
Ujumbe mzuri kwa mwaka wa kwanza.
Maisha ya chuo yanahitaji sana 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 uelewa na discipline, kujitambua mwenyewe, self awareness. Ukizingatia hapa maisha ambayo hutofuatiliwa na mzazi. Hakuna mzazi atakayekuja kufuatilia, hakuna mwalimu atakaye kufuatilia, hakuna mtu yeyote atakaye kufuatilia. Hakuna kengele huko ambayo itakukumbusha uamke, hakuna kitu chochote ambacho kitakuhamasisha wewe, lakini vitu ambavyo vinaweza kukuhamasisha wewe ni self awareness, discipline mwenyewe kwamba unajiheshimu na unaheshimu wengine, na pia na maisha yako mwenyewe utakavyoyapangilia, timetable management. Na pia financial management. Hapa ndo tutajifunza kwa sababu hakuna mtu atakayekuja kukuelekeza kwamba utumiaje fedha yako. Kwa hiyo cha msingi sana, ishi katika passion, discipline na self awareness.
Basi mimi nikupongeze sana.